العلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي، قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي، قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا.
Warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ya muallima Ibrahim allimna, wa ya mufahhima Sulaimana fahhimna, wa ya musabbira Ayyuba sabbirna, wa ya mu'tiya Luqmana al-hikma atina al-hikmata wa fasla al-khitab. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Someni Bidayatul Hidaya.
Bismillahirrahmanirrahim. Fahfadh lisanaka, basi hifadhi ulimi wako, min thamaniyatin, kutokana na mambo nane. Al-awwalu, ya kwanza, al-kadhibu, ni urongo. Fahfadh minhu, basi hifadhi kutokana na urongo huo, lisanaka, ulimi wako, fil jiddi, katika uhakika, wal hazli, na mzaha, wala tuawid nafsaka, wala usizoeshe nafsi yako, al-kadhibu, urongo, hazlan, na mzaha.
Wala tuawid nafsaka alkadhiba.
Wala tuawid nafsaka, wala usizoeshe nafsi yako, al-kadhiba, urongo, hazlan, na mzaha, fayad'uka, basi kupelekea wewe, ila al-kadhibi, kwa urongo, fil jiddi, katika uhakika. Wal-kadhibu, na urongo, min ahadi al-kabairi, ni kutokamana na madhambi makubwa. Thumma innaka wewe, idha raita, zama ukijua, bidhalika, kwa hilo, sakatu adalatika, kubomoka uadilifu wako, wanafatu, na kuvunjika, kaulika, neno lako, watadhika ayuni, na kudharau macho yako, watakhlifuka, na kudharau. Wa tazama ukitaka, an taarifa, ujue, qubha al-kadhibi, ubaya wa urongo, min nafsika, kutokana na nafsi yako, fanzur, basi tazama, ila kadhibi ghairika, kwa urongo wa mtu mwingine, wa ila nufrati nafsika, na kukimbia nafsi yako, anhu, kutokana na urongo huo, wastihqaruka, na kudharau kwako, lisahibihi, kwa mwenyewe, wastihqaruka, na ubaya wako, lima, kwa yale ambayo kwamba jaa bihi, amekuja nayo. Wakadhalika, na namna hiyo hiyo, fafal, basi fanya, fi jamii uyubi nafsika, katika aibu za nafsi yako yote, fa innaka, basi hakika wewe, la tadri, hujui, qubha uyubika, uovu wa aibu yako, min nafsika, kutokana na nafsi yako, bal, bali, min ghairika, kwa mwingine. Fama basi kwamba istakbahtahu, umeona min ghairika, kutoka kwa mwingine, yastakbihuhu, ghairika, minka, kwa wewe, la mahalata, hapana njia mahali, wala tarda, basi usiridhie, binafsika, kwa nafsi yako, dhalika, hilo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Athani, ya pili, alkhulfu fil wa'di, ni kukhalifu katika ahadi. Fa iyyaka, na kutahadharisha wewe, antaida bishaiin, wahidi kitu, Illa, isipokuwa, watafia bihi, utekeleze kitu hicho. Bali yambaghi, bali yatakikana, an yakuna ihsanuka linnasi, iwe ihsani yako kwa watu, fi'lan, ni kwa vitendo, bila qaulin, pasi na neno. Fa idha lturirta, zama ukisongwa, ila lwadi, kwenda kuahidi, fa iyaka, jilazimishe, an tukhlifa, ukhalifu, an la tukhlifa au an tukhlifa. Fa iyaka, na kutahadharisha, naam, fa iyaka, na kutahadharisha, an tukhlifa, ukhalifu, illa liajzi, isipokuwa kwa kuemewa, au dharuratin, au dharura. Fa inna dhalika, hakika hilo, min amarati nifaqi, ni miongoni mwa alama za unafiki, wa khabaithil akhlaqi, na machafu ya tabia. Qala nabiyu, amesema Mtume mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wasallam, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani. Thalathun, mambo matatu, man, yoyote ambaye, kunna fihi, yamekuwa ndani yake, fahuwa munafiqun, basi yeye ni munafiq. Wa in salla, ingawa ameswali, waswama na wa in swama, ingawa amefunga, wasalla na akaswali. Man, yoyote ambaye, idha haddatha, zama akizungumza, kadhaba, husema urongo. Wa idha waada, na zama akiahidi, akhlafa, hukhalifu. Wa idha tumina, na zama akiaminiwa, khana, hufanya khiana. Bismillahi rrahmani rrahim. Athani, ya pili, alkhulfu, ni kukhalifu, fil wa'di, katika ahadi. Tulikuwa tunazungumzia maasi ya ulimi sisi, mwakumbuka? Tunazungumzia maasi, na maasi ya kwanza tulisema ni alkadhib, tulisoma jana. Maasi ya kwanza ya ulimi ni urongo, alkadhib. Maasi ya pili ya ulimi ni alkhulfu fil wa'di, ni kukhalifu katika ahadi. Watoa ahadi, watoa promise, alafu ile promise yako, ahadi yako huitekelezi. Sawa? Fa iyyaka, na kutahadharisha, antaida bishaiin, uahidi kitu, illa watafia bihi, illa kwenu wala kwangu imeandikwa fa iyyaka antaida bishaiin illa, lakini tusomenu mkiona tofauti mwe mkiniambia, kwa sababu nuskha mnayotumia nyinyi na nuskha mnayotumia mimi zina tofauti. Sawa? Fa iyyaka, na kutahadharisha, antaida bishaiin, uahidi kitu, wala tafia bihi, wala usitekeleze kitu hicho. Sawa? Jambo la kwanza ni hilo. Alimamu Al-Ghazali akutahadharisha na iwe tutahadharisha tusitoe ahadi kisha baadaye ahadi ile tusitekeleze. Bal yambaghi, bali yatakikana, an yakuna ihsanuka, iwe ihsani yako, linnasi, kwa watu, fi'lan, ni kwa vitendo, bila qaulin, bila ya neno. Jaribu wewe ukitaka kumfanyia mtu wema usimpromise. Sikizungu wasema hivyo. Wacha mtu aone tu wamfanyia, ili ikitokea hukumfanyia usiwe umekhalifu ahadi. Naeleka maneno. Wataka kumfanyia mtu, Alimamu Al-Ghazali asema bal yanbaghi an yakuna ihsanuka linnasi fi'lan bila qawlin. Mambo ya kumwambia mtu mimi nitakufanyia hichi, kama vile ninavyofanya wanasiasa vile, mkinichagua nitawafanyia hichi, nitawafanyia, halafu baada ya kupata hawafanyi chochote. Wacha nusu ya kile walichokiahidi, hata ushri mi'shari ile tukaisoma katika Zubadu, fa'mal walau bil ushri kazakati takhruj binuri ilmi min dhulumati. Hata hiyo ushri mi'shari pia hawafanyi, hawatekelezi. Fa idha lturirta ila alwa'di, kwani maandiko hivyo fa idha au fa in, kwani fa in, si ndio? Haya, Fa inilturirta, kwangu fa idha, lakini fa inilturirta, ukisongwa. Fa inilturirta, ukisongwa, ila alwa'di, kwenda kuahidi, ikiwa hauna budi sasa lazima uahidi. Fa iyyaka, na kutahadharisha. Imam Ghazali asema antukhlifa, kukhalifu, na kutahadharisha antukhlifa, ukhalifu. Tu ni anta, si ndio? Antukhlifa, ukhalifu. Illa liajzin au dharuratin, illa kwa kuemewa au kwa dharura. Maana kisa umeshindwa au ni dharura, hakuna namna. Fa inna dhalika, hakika hilo lipi? Lipi hilo la kukhalifu, hilo la kukhalifu. Fa inna dhalika, hakika hilo la kukhalifu, watu ahadi kisha wakhalifu. Min amarati nifaqi, ni miongoni mwa alama za unafiki. Wa khabaithil akhlaqi, na machafu ya tabia. Unafiki uko sampuli mbili. Unafiki uko sampuli mbili. Kuna unafiki ambao ni i'tiqadi. Unafiki i'tiqadi ni ukafiri. Mtu akiwa na unafiki i'tiqadi, huyu ni kafiri. Nifaq i'tiqadi ni kama ile waliokuwa nayo wale wanafiki waliokuwa wakati wa Mtume, kina Abdullah ibn Ubay ibn Salul na mfano wao, na mpaka leo watu kama hao wako. Mtu akiwa na unafiki sampuli ile, ule huitwa ni unafiki i'tiqadi. Na mtu akiwa na unafiki i'tiqadi kwa ijma'i ya wanazuoni ni kafiri. Wale wanaozungumziwa innal munafiqina fi darki al-asfali minan nar, kwa zungumziwa wanafiki i'tiqadi. Mashekhe wanaelewa vizuri? Wazungumzwa wanafiki gani pale? I'tiqadi. Wale wanafiki waliozungumzwa kwenye Qur'ani, wa idha qamu ila salati qamu kusala mudhabdhabina baina dhalika, wale ni wanafiki i'tiqadi ambao ni makafiri. Unafiki sampuli ya pili yaitwa nifaqun amaliyun. Unafiki sampuli ya pili yaitwa nifaqun amaliyun. Nifaqun amali, nifaqun amali ni mtu mashallah yuwaswali, yuwafunga, ni Muislamu, aupenda Uislamu, lakini ameonjwa na yale mambo ambayo ni ya kinafiki nafiki. Kwa mfano, mara usema urongo, sawa, akitoa ahadi hatimizi, akiaminiwa hatekelezi amana. Yule huwezi ukasema ni kafiri kwa sababu unafiki wake si i'tiqadi. Unafiki wake nini? Simekuwa tofauti kutofautisha wanafiki na ambaye ni kafiri na ambaye si kafiri. Basi Al-Imam Al-Ghazali asema fa inna dhalika min amarati nifaqi wa khaba'ithil akhlaq. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, thalathun, mambo matatu, man kunna fihi, yoyote yatakayekuwa ndani yake, sio yeye akiwa ndani hayo mambo, yale mambo yakiwa ndani yake. Man, yoyote ambaye kunna, yamekuwa hayo mambo, fihi, ndani yake, fahuwa munafiqun, mtu huyo ni munafiq. Wa inswama wa salla, ingawa amefunga, ingawa ameswali. Sasa mashekhe, kwa hivyo kuna wengi ambao leo waswali wafunga Ramadhani na ilhali nani ni wanafiki. Lakini unafiki wao ni unafiki gani? Amali, si unafiki i'tiqadi. Sawa. Mtume asema man ambaye idha haddatha kadhaba, yoyote ambaye akizungumza ni mpaka atie urongo ni mnafiki, lakini unafiki amali. Wa idha waada akhlafa, na akiahidi hukhalifu pia, na huo naye ni unafiki amali, watoa promise na utekelezi. Wa idha tumina, nazama akiaminiwa, khana, hufanya nini? Hufanya khiana. Zote hizo ni alama mtu akiwa nazo ni munafiqun. Sizimeleka mashekhe?
Someni.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Athani, ya pili, alkhulfu, kukhalifu, fil wa'di, katika ahadi. Fa iyyaka, basi nakutahadharisha wewe, an uahidi bishaiin, kwa kitu,
Endeleeni.
wala utekeleze kitu, bali yambaghi, yatakikaniwa, an yakuna, iwe, ihsanuka, ihsani yako,
Ihsanu, ihsanu.
Ihsanuka, ihsani yako, ila nasi, kwa watu, fi'lan, kwa kitendo, la qauli, basi maneno. Fa in turika, basi ukisongwa,
Fa inidturirta
fa in turirta, basi ukisongwa, ila alwa'di, kwa ahadi, fa iyyaka, basi nakutahadharisha wewe, an tukhlifa, ukhalifu, an tukhlifa, ukhalifu, illa, isipokuwa, liajzi, kwa kuelemewa, au dharurati, au dharura.
an
Fa inna dhalika, basi hakika hiyo, min alamati nifaqi, ndio maana alama za unafiki, wa khabaihi akhlaqi, na uchafu wa tabia. Qala alayhi salatu wassalam, amesema juu yake rehema na amani, thalathun, mambo matatu, man, yote ambaye kwamba, kunna fihi, yamekuwa ndani yake, fahuwa munafiqun, basi yeye ni mnafiki. Wa in sama, na akifunga, wa salla, na akaswali. Man, yote ambaye kwamba, idha hadatha, zama akizungumza, kadhaba, husema urongo. Wa idha waada, zama akiahidi, akhlafa, hukhalifu. Wa idha tumina, zama akiaminiwa, khana, hufanya khiana.
Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa qalban khashi'a wa amalan mutaqabbala wa rizqan halalan tayyiban wasi'a. Allahumma inna nas'aluka fahma an-nabiyyin wa hifdha al-mursalin وذكاء الصالحين وإلهام الملائكة المقربين. ورب زدنا علما وارزقنا فهما. ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين. يا حي يا قيوم يا رب موسى وهارون ويا رب إبراهيم ويا رب محمد صلى الله عليه وسلم.